Nataka kusema kuna CHPs ambao bado hawajalipwa na mshahara yao ni pesa kidogo sana, na nazidi kuomba gavana alipe hao watu. Kuna watu ambao wako na pending bills ambazo pia bado hazijalipwa, naomba pia ziweze kulipwa ili tuweze kuendelea na kazi. Na pia nauliza zile pending projects ambazo zilianza na hazijakamilishwa, gavana akikamilisha nitashukuru sana, nitafurahi sana, kwa sababu mara nyingi gavana akija, gavana mpya, zile projects zilikuwa zimeanzishwa na ule mwingine, mara nyingi hawamalizii, na kwa hivyo inakuwa shida na watu wanabakia na miradi ambao haijafanywa, na kwa hivyo hiyo ikitengenezwa tutashukuru. Nipa nifanye, ninaendelea nayo na ninaendelea nao vizuri sana, kwa sababu naendelea kuangalia yale mambo ambayo yanastahili kufanywa, na nimekuwa nikisema wakati ninafanya ile kazi mlinipa ya oversight, watu wasione ni kama ninaongea kinyume, kwa sababu kazi ya senator ni oversight. Nataka kusema kuna CHPs ambao bado hawajalipwa na mshahara yao ni pesa kidogo sana, na nazidi kuomba gavana alipe hao watu. Kuna watu ambao wako na pending bills ambazo pia bado hazijalipwa, naomba pia ziweze kulipwa ili tuweze kuendelea na kazi. Na pia nauliza zile pending projects ambazo zilianza na hazijakamilishwa, gavana akikamilisha nitashukuru sana, nitafurahi sana, kwa sababu mara nyingi gavana akija, gavana mpya, zile projects zilikuwa zimeanzishwa na ule mwingine, mara nyingi hawamalizii, na kwa hivyo inakuwa shida na watu wanabakia na miradi ambao haijafanywa, na kwa hivyo hiyo ikitengenezwa tutashukuru. I am aware that the county assembly wamepitisha budget ya 12.2 billion, na hiyo pesa ni nyingi. Naomba tusikie na tuone ile kazi inafanya kwenye kaunti yetu ya Machakos. Na kwa sababu leo ni siku ya mazishi, sitaendelea sana, nitamuita 2022 Stephen Kalonzo Musyoka atakuwa kwa ndebe akiwania kiti cha urais. Mimi naomba Wakamba tushikane wote pamoja ili asiwe na challenge Ukambani. Naomba challenge yake iwe kule kwengine ambao tutaenda kuomba kura. Tafadhali kama Wakamba tushikane na tuache kugawanya kura zetu. Pokeeni salamu zake na rambirambi zake. Thank you very much and God bless you.
Thank you, Senator.